Na mtazamaji, karibu kwenye biashara. Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB inahitaji shilingi bilioni 12.5 zaidi kutoka kwa Wizara ya Fedha zitakazotumika kununua mbolea ya bei nafuu.
Waziri wa Kilimo Andrew Karanja amesema hatua hiyo itahakikisha kwamba wakulima zaidi wamenufaika chini ya mpango wa mbolea ya gharama nafuu hapa nchini.
Taarifa kamili ni kwenye mseto wa habari za biashara.
Wizara ya Hazina ya Kitaifa ilitenga shilingi bilioni 10 kufadhili mpango wa mbolea bei nafuu katika kipindi cha fedha cha mwaka 2024 na mwaka 2025. Kufikia sasa, Bodi ya Kitaifa ya Nafaka na Mazao NCPB imesema imepokea shilingi bilioni 7.5 zitakazotumika kununua na kusambaza magunia milioni 2.4 ya mbolea wakati wa msimu ya mvua ya vuli. Hata hivyo, shilingi bilioni 20 zitahitajika kukidhi mpango wa mbolea gharama nafuu ambapo mahitaji yake sasa ni magunia bilioni 12.
Are coming in. Formulations which are based on nitrogen, so many combinations of them. So this time around it's not the DAP we know, the CAN we know, we have more variety.
Wakati huo huo, tamaduni asili na zile za kipekee zinazokuzwa na jamii ya walio wachache zitajumuishwa katika kalenda ya sekta ya utalii humu nchini katika juhudi za kukuza ujumuishaji. Waziri wa Utalii Rebecca Miano amesema manufaa yanayotokana na densi, magwanda, mavazi, lugha na vyakula vya jamii husika zitatumiwa kukuza na kuhifadhi uanuwai wa kitamaduni.
Tunajua tutatumia utalii kuendelea kuwashughulikia na kuleta watalii katika sehemu zenu ambao wataleta pesa za kigeni na maendeleo mengine.
Za ufugaji ili waweze kudumisha ushindani huku ukiwa na ongezeko la wasiwasi wa kiafya miongoni mwa walaji wa kuku. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Kenchic James Tosa amesema sera zifaazo kuhimiza taasisi za kifedha kutoa mikopo nafuu na wakulima wadogo wadogo ili waweze kununua vifaa vya kisasa vya ukulima ambapo huwasaidia kuimarisha mazao yao.
I do think there is an opportunity to maybe review the Livestock Act and the Meat Act and make it more relevant to today's needs and requirements. Some of the points in there are slightly outdated, and I think that would certainly benefit the whole of the industry, the poultry industry, and certainly the consumer as well.
Felix Q Darubini.